You, why did you bring me here?
Na kuwauliza, Kwa nini ulinileta hapa?
You bring us, you brought me here so that I may die from this point.
Ulinileta hapa ndio nikufie.
And I don't expect you to cry.
Na sitarajii wewe ulie.
When I cry, I don't expect my father to cry.
Ninapolia, sitarajii baba yangu alie.
Somebody's not getting me.
Mtu anielewe.
When I am in trouble, even though my father is in trouble, I don't want when I come with my trouble, my father to begin telling me about his trouble.
Ninapokuwa kwenye shida, hata kama baba yangu hayuko kwenye shida, sitaki kukuja na matatizo yangu, baba yangu aanze kuniambia matatizo yako.
I want a solution because my father is a solution giver.
Nataka kwa sababu baba yangu ana sababu. Amen.
Listen to me.
Nisikize.
When the children of Israelites cried to Moses, Moses did not cry back to them.
Wakati wana wa Israeli walipomlilia Musa, Moses hakuwalilia wao.
When the children of Israel saw the challenges coming, saw Pharaoh and the chariots coming, when they looked ahead of them, they saw the Red Sea.
Aliwafanya wana wa Israeli alipoona jeshi la Farao, akaona magari majeshi ya Farao, walipoangalia mbele yao wakaona bahari ya Shamu, walimrudia Moses kwa sababu Musa aliyewatoa ndani ya Misri.
They returned back to Moses because Moses is the one who convinced them to come out of Egypt. They were not the one who led themselves out of Egypt.
Sio wao waliojitoa huko.
Moses came with a message. Moses came with a message.
Musa akakuja na ujumbe.
He's the one who came with a message. The time has come for you to get out of Egypt.
Yeye ndiye alikuja na ujumbe kwamba wakati umefika.
Let us greet each other if you are getting each other.
Tusalimiane hewani.
So they went to Moses.
Wakaenda kwenye Musa, wewe ndio uliotutoa.
You are the one who came for us. Moses, we never came for you.
Moses hakukuja kwako, ulikutukujia.
You came for us. So we expected when you came for us, you had a solution for every challenge that we have.
So tulitarajia ulipokuja kwetu ulikuwa na suluhisho ya maisha yetu.
So the time has come when I look ahead of us, we are seeing the Red Sea.
Kwa hivyo wakati umefika, ninapoangalia mbele yetu tunaona bahari ya Shamu, tunapoona nyuma jeshi la Farao na magari, tunakujia wewe.
When we are looking behind us, we are seeing Pharaoh with the chariot. We are coming for you. Moses, why?
Musa, mbona?
Moses, why?
Musa, mbona?
Why did you bring us here?
Mbona ulituleta hapa?
This is the question we are asking today.
Hiyo ndio swali tunauliza leo.
Whenever there is challenges, whenever there is challenges, it is our right to cry to the men of God because they are the one who brought us here.
Hiyo wakati tunapokuwa na changamoto, ni haki yetu kulilia watu wa Mungu, kwa sababu ni wao walituleta hapa.
Hallelujah. I have come to remind you you are right.
Amen.
I have come to remind you you are right.
Nimekuja kukumbusha haki yako, nimekuja kukumbusha haki yako.
When challenges arises, you have a right to ask, why is it happening?
Changamoto zinapoinuka, tuna haki ya kuuliza, kwa nini inafanyika?
Why should we die here?
Mbona tufie hapa?
Why did you bring us here?
Mbona ulituleta hapa ndio tukufe?
So that we may die. Sharp Sword Ministry, I want to tell you we are not dying.
Mtu nataka nikwambie, hatufi, hatukufi, hatukufi, kwa sababu baba yetu wa kiroho ana sababu ya maisha yetu.
We are not dying. We are not dying because our spiritual father, they have a solution to our problem. What do we need to do?
Yes,
What do we need to do? Let us connect to them. Let us connect to them.
tujiunganishe na wao, tujiunganishe na wao.
When challenges come, we will connect to them.
Changamoto zinapoinuka, tutarudi kwao,
When joy comes, we will celebrate with them.
tutashangilia na wao.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah. Let me go back this side.
Wacha nikuje kwa na nasikia, nataka amen, nisikie mwana wa Mungu.
And I want the same amen to come. Now listen, child of God. Moses went for them
Musa akawaendea
to take them out of Egypt.
kuwatoa katika Misri.
But after taking them out of Egypt, they stick to Moses.
Baada ya kuwatoa katika Misri, wakamkwamia Moses, kwa sababu Mose ndiye aliwatoa, walikuwa chini ya Musa.
They follow the footsteps of Moses. They were under the teachings of Moses. That's how they came to realize when we have challenges, we must ask Moses.
Hivyo ndio walikuja kukumbuka kwamba tukiwa na tatizo turudi kwenye Musa,
The same way he provided solution out of Egypt.
kwa sababu yeye ndiyo ana suluhisho yetu.
The same way he provided a solution out of Egypt.
Vile vile alitoa suluhisho kule Misri,
He is able even to provide a solution.
anaenda kutoa suluhisho hapa.
So they connected with each other.
Wakajiunganisha.
Listen to me, Sharp Sword Ministry. We need to connect with the man of God.
Nisikize watoto hapa, tunahitaji kujiunganisha na Mungu.
We need to walk in one accord.
Tunafaa tutembee pamoja pamoja.
When troubles will come, when troubles will come, when challenges will arise, we will have the right to ask them, why did you bring us here?
Wakati changamoto zinapoinuka, changamoto zinapoinuka, changamoto zinapoinuka, tutakuwa na haki ya kuwauliza, mbona ulituleta hapa?
Why did you bring us here?
Mbona ulituleta hapa?
I am saying we are not going down.
Nasema haturudi, kanisa haiwezi funga.
The church cannot be closed. Why?
Kwa nini
We did not come this far to close the church right now.
kufunga mahali kanisa saa hii?
We did not come this far for our ministry.
Hatukukuja umbali.